Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi Jerry Silaa amefanya ziara katika mkoa wa Mwanza, ambapo amezungumza na watumishi wa wizara hiyo na kutembelea eneo lenye mgogoro katika eneo la Nyamhongolo, wilaya Ilemela, na kutoa maelekezo ya serikali.
Mwaka 2013. Gani mwaka 2022 na 13, whatever the case. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni ramani ya utambuzi na ramani imekuwa printed. Sasa huwezi jua kama wakati huo inatengenezwa utambuzi alikuwepo ama amekuja kuongezeka. Ndio maana nataka hii wizara iwe na mfumo, iki mtu afanye kazi kwenye mfumo. Maana kutoka kwenye mfumo kwenye kuprint unaweza kuongeza vitu vingine. Kwa kesho saa 10 kila mtu awepo, Daudi awepo, na asipokuwepo maana yake anataka mimi tufanye kesi upande mmoja. Sababu leo nikifanya kesi upande mmoja yeye hana taarifa za mahudhurio. Kwa Daudi kesho awepo, aje na aliyemuuzia na zile karatasi zake za mauziano wakati huo. Mwenyekiti wa mtaa hapa nimeambiwa yupo, kama kuna mwenyekiti wa mtaa wa zamani awepo, kama kuna mwenyekiti wa kijiji zamani naye awepo, tuje tuamue hili jambo. Sababu nataka niamue kwa haki, ikiwa mtu apate haki yake.
Haya ni maeneo jinsi ambavyo tulivyokuwa. Sasa ilipopimwa ikatoka hivi, ikaonekana tumeingiliana. Sawa. Sasa ikabidi sasa tukae tukubaliane kwamba nani mwachie nani na mwachie nani, na mabarabara haya sasa tukaleta public access, tukakubaliana, kila mtu akasema alotaka matumizi yake. Sawa. Hapa Kamani viwanja vyake hivi hapa, mimi na hali la Kamani na changu chako na hivi hapa, na wengine wote walikuwa hapa.
Thomas Kamani ni mmiliki wa hili eneo, lakini baadaye mimi nilikuja kupata matatizo ya kiafya na hivyo nilikuja kupimisha viwanja kama 42 hivi. Sasa wakati wa kuendeleza, bwana mdogo na watoto wangu wakaanza kuliendeleza. Sasa wakati wa kuliendeleza, wakati wanaweka ule uzio, tukapata malalamiko kwamba tumeingilia eneo la mtu mwingine. Sasa ndio nikaja kujiuliza, mbona ni eneo langu lote, kuna nani hapa? Nikaja kugundua kwamba kuna viwanja viwili sikuwa nimemilikishwa, ila vimemilikishwa kwa watu wengine. Ndio mgogoro wetu umeanzia hapa.
Awali akizungumza na watumishi wa wizara hiyo wa mkoa wa Mwanza, Jerry amesema hatavumilia watumishi ambao sio waadilifu. Huyu hapa Jerry Silaa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ukonga akitoa maagizo ya serikali.
Na nimewaomba viongozi wote wa serikali, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge pale bungeni walikuwa wakilalamikia, kila mbunge sasa, mimi afisa wangu amekaa sana, anafanya vitu vya ajabu, naomba muondoshe. Namuuliza nimuondoshe nimpeleke wapi? Hebu nitajie sehemu ya Tanzania ambayo naamini mtu ambaye anaharibu kwenye jimbo lako, mimi nimchukue nimpeleke. Sasa kauli ambayo nimekuwa nikiwapa na nawapa hapa viongozi watafikisha mkuu wa mkoa, nimeshamwelekeza katibu mkuu. Ziko hamisho nyingi sana nimesimamisha. Sasa mwache hapo hapo. Mimi nitamkuta hapo hapo. Na nimewaambia msiniandalie matatizo 10, maana hata muda sina. Tatizo moja ambalo nikilisoma nakuta kabisa kwamba afisa ulimilikisha kiwanja cha mtu mwingine, hali ukikosa nyaraka zinazomshawishi wewe kwa taaluma yako kummilikisha, hatutoweza kuvumiliana. Tutahakikisha kwa muda tutahudumu kwenye wizara hii, wizara hii itahama kutoka kwa wizara inayolalamikiwa kwenda kwenye wizara ambayo inaweza ikawa kimbilio kwa wananchi.